Tanbihi, kuna tanbihi muhimu hapa sana ameitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Pengine mtu aweza kuuliza ili swali kabla hajasikia haya maneno, labda ukisikia haya maneno itakuwa ile jawabu limepatikana. Nafikiri mshaona baadhi ya misahafu imewekwa upande wa mbele 99 names of Allah, kisha nyuma 99 names of the Prophet kwa Kiingereza. Kwa Mtume salama na majina 99 na Allah na majina 99 kule mbele yako na يجب على المسلم أن يحذر في هذا الباب من طرائق أهل الغلو الذين يضيفون للنبي صلى الله عليه وسلم أسماء وأوصافا لا تليق إلا بالله سبحانه وتعالى. Ni wajibu juu ya Muislamu atahadhari katika mlango huu njia za watu wa kupita mipaka, watu wa ghulu ambao huegemeza kwa Mtume sallam majina na sifa ambazo hazilingani isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katasmiyatihi al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, ha majina nani? Ya Allah, sifa za Allah wakampa Mtume sallam. Au wasfihi bi annahu ahata bi kulli shay'in ilma, au kumsifu Mtume sallam kusema kuwa ana ilmu ya kila kitu, ilmu yake imeenea kila kitu, kama alivyofanya nani? Watu wa Burda, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Katika ilmu, baadhi ya ilmu ya Mtume sallam ni ilmu ya kujua kilicho katika lawh al-mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu alipoiamrisha Allah iandike. Sema kuwa Mtume sallam ana ilmu hiyo, bimaana ajua ghaib, ajua kadha. Bali wengine mpaka leo hivi sahi baada ya kufariki kwa Mtume sallam wasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua yote yanayojiri katika huu umma. Mimi nishamsikia mmoja sufi hapa akisema kule aliko Mtume sallam yuwatuona hapa, yuwatuona sisi. Kwa hivyo naiwaona watu wa msikiti mwingine na watu wa msikiti mwingine, na ajua yote yanayojiri. Lakini tukirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaozungumzia kuhusu wale watakaonyimwa kunwa katika haudh, ni kuwa Mtume sallam ataambiwa na malaika, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Haya maneno ya Mtume sallam, nitaambiwa mimi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui wewe kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Faaqulu, basi na mimi nitasema suhqan suhqan lilladhina badalu wa ghayyaru ba'di. Watu wa bid'a sikizeni vizuri, suhqan suhqan ay bu'dan bu'dan, na wawekwe mbali kabisa wale waliobadilisha dini ya Allah baada ya mimi kuondoka. Haya bwana, endeleeni, tuna matwari yenu, maulidi na nini na uzushi wenu. Hii si kubadilisha dini ya Allah. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallam. Namuona mmoja juzi, mmetumiwa clip yake, mtu mzima wallahi, sema msiwasikize wale kila kitu mpaka waseme kwani imethubutu kwa Mtume sallam. Kila kitu nyinyi mtaka lazima tufanye kama alivyofanya Mtume sallam. Na watu wamekaa chini wasikiliza, tuona azungumza huyu, hazungumzi dhalali huyu, mashaallah, min ahda nas, azungumza uongofu kabisa. Kisha waambia jamaa zake kuwa chochote wewe ukikiona ni kheri fanya, fanya, kwa sababu kisha anza kutoa adilla ambazo ni am, waf'alul khaira la'allakum tuflihun fastabiqul khairat. Hapa khairati nkuja haikutaja khairi gani, ni kweli haikutaja, lakini yamaanisha khairi gani? Zile alizokuja nazo Mtume Muhammad sallam katika swala, katika somo, katika sadaqat, katika nini, ndio khairat hizi zote hizi ni khairat, watu washindane katika kuzifanya. Ikiwa khairi ni kwa akili yangu mimi na wewe, basi kuna faida gani kutumilizwa Mtume Muhammad sallam? Na faida gani Mtume sallama kufikia kusema kuwa kila mtume anayetumilizwa kwa watu, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Na mitume wote kwa hivyo waliwaongoza umma wao kwenye ile khairi wanaojua ni khairi kwa wao, na wakawaonya kutokamana na shari wanaojua kuwa ni shari kwa wao. Hii ni katika kazi ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa Kwa sababu sisi hatujui tutamwabudu vipi Allah, hatujui kitu gani kinachomridhisha Allah isipokuwa kwa kupitia mafunzo ya nani? Ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ama wewe waletiwa wahi kuwa waambiwa kuwa jambo fulani ukilifanya ili ni khairi mbele ya Allah, wakati mtume wa Allah hakusomesha. Hebu tuangalie ni vizuri haya mambo. Ukatumia adilla am ukawacha hizi ambazo ni khas. Alafu utapeleka wapi maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardhah aliposema kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, ni wangapi katika wanaoitafuta khairi hawaipati? Wale waliokuwa wakihesabu vijiwe pale walikuwa wafanya nini? Shari. Vijiwe 100, sabihu 100, subhanallah, subhan, wamtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo Ibn Mas'ud akawaambia kwa hili mnalifanya ni dhalal, huu ni upotofu. Wallahi kama Ibn Mas'ud angelikuja akawaona hawa makhurafi hao na hivyo wanavyofanya, sijui angemjibu nini. Nafikiri ingeenezwa habari kuwa haya ashakuwa wahabi pia huyo. Msishangae, waweza kusema hivyo kama mchezo. Apinga bwana Allah atajwa bwana, apinga. Ile njia waliotumia sio aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe kumwabudu Allah kwa njia yako wewe, ni lazima ufuate njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna njia nyingine isipokuwa ile aliyokuja nayo. Kwa usidanganywe bwana. Akawatolea yani aya, lakini atoa aya yule. Shida iko wapi wajua? Hawa jamaa niliwaambia jana, wataka wao wafahamu aya na hadithi kwa ufahamu wao wao, si ufahamu wa salaf. Na hapa ndio tutofautiana. Alafu utaona siku hizi waanza kufanya wataka waddu law tudhinu fayudhinun. Utaona watu wabaya sana, makr, atajifanya yeye pia wajua wale ndugu zetu wao wamefahamu hivi. Sasa lazima watu wasubiriane kwa ufahamu wetu. Ufahamu wa nani? Wa muuzaji nyama aje tu yeye asema mimi kuwa mimi nafahamu hivi, na wewe si kazi yako ilmu. Ha? Ama makanika aje azungumze kuhusu jambo la dini ya Allah na yeye hakusoma dini, amesomea engine tu yatengezwa vipi? La, wewe uliyesoma dini ukiingilia ile atakwambia nini? Hii si kazi yako. Kweli usije hapo utoelewa hii kazi. Hawezi kubali mtu wa dunia mihna yoyote kuwa wewe uingilie kazi yake, isipokuwa atakwambia angalia hapa sasa utaharibu. Hata ukipeleka gari lako ukajifanya mjuaji, uweza pewa wewe spana sijui na nini, ashika bwana, endelea, maana wewe wajua kila kitu. Hakubali kazi yake uingilie. Lakini dini ya Allah waf'alul khaira. Kwa hivyo mtu yoyote akifikiria jambo fulani ni khairi, yeye fanya tu utakavyo wewe. Hii dini haina mipaka yoyote, hakuna chochote kilichowekwa kudhibiti hii dini, fanyeni mtakavyo. Kisha wakiambiwa na ile maulidi ya wale jamaa wacheza kama khanithi wale, mshaona wale vijana, nafikiri klipe sambazwa, mmoja amlalia mwenzake juu yake kwenye makalio yake, wasema hizo nendeni mkawadhengee wenyewe, wako wapi? Ndio hiyo wafalul khaira. Wao waona ni khairi, vipi wazengewe wenyewe na nyinyi ndio mule waparusa? Nyinyi mshawaambia wafalul khaira, wao waona ni khairi. Kwa nini? Twateza, twafurahi, twamsifu Mtume sallam. Mlifungua wenyewe hiyo milango. Dini yenu haina vidhibiti, ni dini ya kikwenda tu. Makhurafi balaa wallahi. Hasikiza hapo. Mtume sallam akawekewa majina mengi mpaka mwisho akaitwa Taha, Hamim na nini. Ha jamaa, hivi wewe utakubali uitwe Alif Be? Uitwe Jim Ha ama uitwe Dal wewe, waitwa hivyo wewe? Taha ni kama Alif Lam Mim, Kaf Ha ya Ain Sad, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra. Si jina hili, ni herufi. Najua kuna watu waitwa Taha, samanini kama waitwa Taha si jina, kama waitwa Yasin pia si jina. Ni kama mtu akuita A B, etikia naam, ndio wewe basi. Hizi ni herufi, si majina haya. Lakini wakabandika wa annahu hadhirun nadhirun. Katika sifa wanazompa Mtume sallam ni kuwa yuko hadhir kokote waliko, awaona. Haya ndio wazungumza sasa hivi.
Wanahu dhalika min aqwali ahli alghuluwi walbatil, na mfano wake katika maneno ya watu wa ghulu, wa kupita mipaka na watu wa batil. Na tukisema haya hatushukishi hadhi ya Mtume sallam, isieleweke hata hii kidogo, maanake wao waweza kufanya hivyo. Sema ona, sikia hao mawahabi hao wamshukisha hadhi, uongo kabisa. Hivi tukisema kuwa Isa alayhi salatu wasalam si mtoto wa Allah wala si Allah, tumshukisha hadhi? La, twakataza ghuluu katika hili jambo, sababu Allah amekataza hiyo ghuluu. Kama vile kwa Isa alayhi salatu wassalam haifai kumpa sifa za Allah, kadhalika kwa mtume yote mwingine, sababu hii ndiyo da'wa mitume wa Allah waliokuja kutupa sisi. Tuache ghuluu kwa wanadamu tukapita mipaka. Wa idha kana sallallahu alayhi wasallam qad qala liman qala lahu ma shaa Allah wa shi'ta, angalia neno hili tu, ma shaa Allah, yani ni kwa kutaka Allah na wewe ya Rasulullah. Hapa Mtume sallama hakusema lakini hakuwa anasema sababu tu. Qala aj'altani lillahi niddan au idlan qul ma shaa Allah wahdahu. Pale pale akamkataza lafdhi tu, lafdhi hii ya kutumia wao ambayo yaonyesha ni musharaka baina ya yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo akalikataa. Kefu hawa ambao wafanya ghuluu hizi zilizotajwa hapa. Fakaifa sha'nu idhan biaqawili haula'i alghulat, itakuwaje jambo la maneno ya hawa walio na ghuluu? Watu wachunge sana. Kwa yale 99 names of the prophet ni uongo mtupu huo, uongo mtupu, hakuna. Na akikupa jina lolote akupe dalili, akupe dalili kweli ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hutoona. Basi tu ni mle, ni kama yule alimwambia Sheikh Ibn Uthaymeen kuwa ndugu yake aitwa Naktal. Sheikh Ibn Uthaymeen akamuuliza jina gani Naktal? Akasema katika suratu Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala fa arsil ma'ana akhana Naktal. Kwa hivyo ndugu yake Yusuf huyo, sio fahamu. Jamaa mwambia Sheikh Ibn Uthaymeen Naktal ni katika ndugu zake Yusuf. Maana yake amuulize ile jina gani? Asema ndugu zake, katika ndugu zake Yusuf. Fa arsil ma'ana akhana Naktal, Naktal tupime, si ndugu yake Yusuf. Alhasil jamaa wakabandika kwa jina hili. Sasa haya majina ukiyachunguza utakuta ni kama hivi, kama vile Taha, kwa sababu baada yake imekuja ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Sema sasa aitwa Taha, yani kama wewe Taha, ma anzalna alayka alquran tashqa. Na si hivyo, Taha ni katika alhurufu almuqatta'a, ni herufi kama vile alif lam mim, alif lam ra, tasim mim. Ushamwona mtu aitwa Tasin? Hakuna mtu aitwa Tasin, labda yuko, huwezi kujua, jamaa wana majina. Ama ushamwona mtu aitwa alif lam mim? Hakuna. Basi ndiyo Taha hivyo hivyo, ndiyo Yasin hivyo hivyo. Kama mtu aitwa Sad kwa mfano, hakuna, sababu haya si majina. Na mifano kama haya iko mingi sana sana sana, wallahu almusta'an. Mlango unaofuata insha Allah katika juma litakalokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.